Kuja wote, au tuna sherehe kama hii, Simba wanakuja wote.
Mm. Ndio. Ndio.
Lakini sasa viongozi wa Simba baadhi yao wageni waliokuja wanadhania Simba na Yanga watu wagomvi.
Ndio.
Sisi hatuna ugomvi na Simba.
Ndio.
Sisi ndugu zetu wale, jamaa zetu, kama hawataki kujua waulize kina Ali Abedi wapo kina Mzee Kilomoni, wapo watu wengine wa Sunderland, waulize Wakongo ilikuwaje, waulize.
Mm. Mm. Au Wakongo watawaambia zamani ilikuwaje. Mm.
Na ikiwa ndio hivyo, klabu wanaipeleka Masaki gereji, basi watapata tabu sana katika kupata ubingwa.
Mm. Simba kinachowaponza unadhani ni nini washindwe kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo?
Ni hicho nimekuhadisia.
Ni hiyo uongozi wenyewe. Upande wa wachezaji?
Ni hicho.
Mm.
Upande wa wachezaji, wanao wachezaji sio wabaya, wachezaji wazuri tu Simba wanao, sio wabaya, lakini maadili wanakosa.
Mm. Mm. Ndio. Eh.
Leo Yanga wanakuja wachezaji wanateremka hapa kuja kunywa chai, wanatayarisha chai wanakuja kunywa hapa.
Mm. Mm.
Kuna vyumba wachezaji mara nyingine wanapumzika hapa, na ndio ilikuwa zamani Simba iko hivyo Sunderland.
Mm. Ndio.
Leo Simba inavalia Mikocheni, inaondokea Mikocheni.
Mm.
Pale kuna mazindiko yake Simba pale, wanajua wazee, waulize kina Ali Abedi, waulize kina Mzee Kilomoni, watawaambia.
Mm.
Sasa waulize kuna dua gani wanafanya pale.
Mm.
Dua inakwenda kufanyika nani?
Mikocheni.
Mikocheni.
Mm.
Na klabu ipo sawa, wanafanya biashara. Kwa nini biashara wasifanye jengo lingine?
Ndio.
Ili jengo kaliacha tupu.
Mm.
Wakitaka Simba kuzungumza mambo yao ya siri wanazungumza mji.
Mm.
Wakitaka kuzungumza wazee mambo yao ya siri wanazungumza mji.
Mm. Mm.
Sasa wanazungumzia wapi?
Ndio.
Kwa hiyo hicho walichokifanya matokeo yao yatakuwa mabaya sana.
Mm. Ndio. Kwa hiyo inawezekana bila kufanya hivyo viongozi kujitathmini, upande wa kombe kwao litakuwa gumu sana.
Itakuwa kwa kitabu. Kwa mfano nataka nikwambie
Mm. Mm.
wadhamini wengi kama vile yuko kule Mo, yuko JSM.
Mm. Mm. Mm.
JSM mdhamini wa kwanza kuifanya Yanga iwe ofisi yake hapa pamoja na Eris wakishirikiana.
Ndio. Yes.
Mdhamini wa kwanza kuleta jengo baada ya kuchakaa muda mrefu zaidi ya miaka 10, miaka 20, kalirudisha jengo limekuwa kama jipya lilivyojengwa.
Ndio. Mm.
Leo maofisi yako hapa, watu wanakuja hapa, shughuli zao zinafanyiwa klabuni.
Ndio. Mm.
Ndio maadili yetu, na Simba zamani ndio ilikuwa hivyo.
Mm.
Leo Simba hawafanyi hivyo, na watu tu wanasema hakuna hivyo, mara wamwambie huyu hafai, huyu hafai.
Mm. Mm. Mm.
Watu wote waliowachagua basi wanafaa,
Mm.
hata hao kina Mangungu wanafaa, lakini kama Mangungu tamlaumu nini?
Mm.
Klabu amekuta Mikocheni.
Na amekuwa akipokea tuhuma nyingi sana hata sasa hivi ni Mangungu. Mm.
Ye Mangungu anamsingizia nini?
Mm.
Klabu kaikuta Mikocheni, klabu kaikuta Simba, na anaenda hivyo kimikocheni.
Mm. Mm. Mm.
Alafu watu wao hafai, hawafai wao waliochukua klabu wakaiweka godown ndio hafai.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa naomba watu wa Simba wakae watafakari, na viongozi wote wanakuja klabu ya Simba na Yanga wao wanawatafakari kweli hao wanaweza kuleta nani.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Leo JSM tunamshukuru sana. JSM tunamshukuru sana, kairudisha Simba Yanga katika hadhi yake kabisa.
Yanga. Mm. Mm.
Hadhi tumepata hadhi na vitu vyote.
Mm.
Wataka siku moja viongozi wetu hapa, hii sherehe ikafanyiwe sijui Oysterbay, tukamwambia sisi tunafanyia hapa,
Mm. Liboreshwe jengo hili.
kama mnataka tuwe na nyie pamoja ifanyike hapa.
Mm. Ndio.
Viongozi wetu wakatuelewa, na heri si mwelewa, na mfadhili wetu anaotufadhili mwelewa.
Eh. Mm. Ndio.
Ndio maana unaona klabu inang'aa, klabu tunakuja kuzungumza, tunapeana hili na hili.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa naomba sana ndugu zetu wa Simba, klabu wairudishe klabuni, sio TV unakwenda kuangalia kwa Wahindi unakaa nje.
Mm.
Kweli
Hamna.
tafadhali waandishi, jaribuni kufanya mkazo ili klabu irudi pale, wawe wana furaha kama sisi.
Eh. Ndio. Yes. Mm. Bwana, shukrani sana. Mimi nakushukuru sana.
Asante, na mimi nashukuru.
Eh.
Tunakukaribisha uje unywe supu hapa na hatuna wasiwasi.
Mm. Naiona hapa supu ipo mezani. Sija
Na wazee leo tulikuwa na dua,
nimeona humu ndani mambo yanaendelea dua.
tulikuwa na dua kama kawaida, si ndio kawaida toka zamani tulivyo hapa, kuna dua, tunakula supu,
Eh. Mm. Mm. Na hii dua ilikuwa ni kushukuru ubingwa mlopata.
tunakushukuru ubingwa na kuwaombea kheri mdhamini wetu
Mm. Mm.
GSM, tumwombea heri rais wetu mwelewa, anajua, anasikiliza, hana mambo eti ya kukaa, ukimwita atakusikiliza na atakujibu.
Ndio. Mm. Mm.
Unaona starehe tunaoipata mwaka huu.
Mm.
Sasa nadhani ubingwa utazidi kuendelea.
Mm. Bwana, shukrani sana bwana. Supu ndo hii inaendelea kulika hapa. Mzee wangu, supu na chapati ngapi? Mbili.
Ndio.
Nakwambia supu mchawi chapati mbili. Hii hapa. Ni siku ya supu kwa wananchi wana Yanga. Supu ya ngamia imezingatiwa hii hapa na mzee wangu hapa. Wanakwambia kwenye kijiji ya kikosi wazee. Wazee wenyewe ndo hawa, naye shati ya baraka supu yenyewe. Tuzungumze naye. Bwana mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, habari yenu?
Salama kwema?
Kwema.
Hongera kwanza.
Asante.
Maana nikisema nikianza kuzungumza bila hongera ya ubingwa nitakuwa sijatenda haki.
Kweli umetenda haki yako.
Wanasema kwenye kijiji ya kikosi wazee, siri ni nini wazee wa Yanga ya ubingwa mara 4 mfululizo? Siri ni nini?
Kusema kweli ni mshikamano toka wanachama na benchi la ufundi pamoja na mdhamini wetu GSM pamoja na rais wetu Hersi.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Ndio maana umeona tumechukua ubingwa mara 4 na tumewafunga watani wetu ndugu zetu mara 5.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa sababu ya mshikamano na kuwa pamoja, na kama hivi unatuona tuko katika klabu yetu tunazungumza pamoja na kula supu pamoja.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ndio siri kubwa ya Yanga.
Mm. Mm. Lakini wengi walizungumza kwa namna moja tofauti kwamba Simba anakwenda kukataa uteja kufungwa mara 4 mfululizo, mmewafunga tena. Unazungumza nini? Pengine kama wazee kuna kitu cha kujifunza wana Simba kwenu? Kuna namna wana Simba wanatakiwa kujifunza kwenu?
Wajifunze kwanza, Simba sisi ndugu zetu.
Mm. Mm.
Na watu hawajui historia ya Simba na Yanga.
Ndio.
Haya matatizo sana viongozi hata wapenzi au wanachama wa Simba.
Mm. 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 Mm.
Simba ina maadili yake na Yanga ina maadili yake.
Mm. Ndio.
Maadili ya kwanza, Simba amekosa, hawana mahali pa kuzungumzia,
Hawana mahali pa kuzungumzia.
hawana.
Ndio. Kwa nini?
Pili, ile klabu iliyojengwa na mataasisi waliojenga watu kama Mzee Kilomoni, kina Halidi Abedi.
Mm. Mm. Mm.
Leo ukimuuliza Halidi Abedi wanamjua? Hawamjui.
Hamjui.
Wakimuuliza Kilomoni hamjui, wanapiga kelele tu.
Mm.
Hao ndio walisababika kuijenga ile klabu ya Simba ikawa vile.
Ndio.
Na Simba kama hivi unapotuona sisi tuko katika klabu yetu, kila kitu kinafanyika klabuni, na ndio Simba ilivyokuwa hivyo.
Ndio. Mm. Ndio.
Sasa watu wanadhania Simba na Yanga maadui. Sisi ndugu, tumeoana. Sisi kuna mambo mawili yametengeneza Simba na Yanga.
Ndio.
Kwanza kufahamiana, pili kusaidiana, tatu katika harusi mnashirikiana, nne katika nani vilio mnakuja kuzikana pamoja.
Mm. Mm. Ndio.
Ndio klabu ya Simba. Lakini kuna baadhi ya viongozi wanatengeneza chuki baina ya Simba na Yanga, kuwe na ugomvi.
Mm. Okay.
Sisi hatuna ugomvi na hao watu, inabidi waulize kwa kina Halidi Abedi, waulize kwa kina Mzee Kilomoni.
Mm. Ndio. Ndio.
Mimi namshangaa dalali anazungumza maneno ya ajabu wakati yeye mtu kidogo wa siku nyingi.
Mm. Mm.
Sisi kama hivi leo tumewarifu watu wa Simba, tumewapa supu, tuko nao, wamekuja tena Simba.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Bahati nzuri waliovaa jezi wanapata supu chapati 5, nyama 5.
Mm. Supu chapati 5, nyama 5. Ndio.
Kuna wanakula watu wa Simba tu, watu wa Yanga wanapata kama kawaida.
Ndio. Mm.
Huo ndio utani.
Mm.
Sasa Simba wajifunze kutokana na klabu ya baba zao. Sisi Yanga leo maofisi yote nadhani wewe mtangazaji yapo, wachezaji wakuja kulipiwa hapa.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Siku moja alikuwa anahojiwa Kagere, anasema tulifika klabu ya Simba tumepata ubingwa, tumeishia nje tu, anasema hii ndio klabu, lakini tumeona kama godown tu.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Haifai. Leo ya Simba usiku wanakaa kwa Wahindi, hawawezi kukaa kama hapa.
Mm.
Na sio maadili ya Yanga, sio maadili ya Yanga na Simba.
Ndio. Mm. Ndio.
Hayo maadili wameyakosa.
Zamani ilikuweje mzee wangu?
Zamani ilikuwa na raha.
Taratibu kidogo. Mm. Ehe, zamani ilikuwaje mzee wangu?
Zamani ilikuwa ikiwa sherehe kama hivi, watu wa Yanga Simba wanafanya nani, watu wa Yanga wote wanakwenda kule.
Mm. Mm. Ndio.
Wakiwa siku ya kisomo wanaomba dua kwa watu waliofariki, watu wa Yanga wanakwenda
Ndio.